Mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Vodacom Tanzania ameweza kusitisha swala la kuweza kudhamini ligi kuu hii ya Tanzania Bara baada ya wao kusema kwamba wameweza kusitisha kwa njia hiyo kwa sababu wameweza kupata hasara ya bilioni 30, na hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo iliweza kupelekea wao kuweza kusitisha swala la kuendelea kudhamini. Unadhani kwa hili itakuwa vipi baada ya ligi kuendelea ya mwaka 2020, mwaka 2021 2022? Lakini tukaona isiwe tabu kuweza kupata maoni mawili matatu kwa ajili ya wadau wa soka ambao waliopo hapa jijini Dodoma, Tanzania. Wao wanaweza lipi la kuweza kuzungumza? Kaka, habari yako?
Ya, salama bwana.
Jina?
Ah, Juma.
Juma, tuweze kuzungumzia kuhusiana na suala la sakata la Vodacom kuweza kujitoa. Hili kwako unaliona kwa jicho gani kwa ligi ambayo itakayoanza hivi karibuni?
Ah, ligi naona itakuwa haina changamoto kubwa kwa sababu bila mdhamini ligi itakuwa ni ngumu sana. Japo huyo Azam kajitolea, lakini italeta changamoto.
Unadhani kwamba wao shida yao wamesema kwamba ni bilioni 30 wamepata hasara, kwa hiyo hawawezi wakaendelea kuendesha kwa hasara. Lakini hapa naona wamezungumzia swala la wao kama Azam kuweza kuchukua zile fedha na kuweza kwamba mwakani patakuwa hivi na hivi. Unadhani sababu ni hiyo, na kwa sababu wao wameshapata sababu nyingine?
Ah, unajua mdhamini akishaamua kujitoa kesha ona hasara yake, ndio maana kaamua kukaa pembeni na kumwachia Azam. Sasa kwa jinsi alivyomwachia Azam, ngoja tuone hiyo mwakani itakuwaje kama Vodacom hata kuwepo.
Kujitoa kwake kuna athiri vipi sasa?
Ah, kujitoa kwake kuna asili mambo mengi. Hata ule upinzani wenyewe utakuwa sio mzuri kama ile ilivyokuwa mwanzo Vodacom akiwepo akitoa michango yake mikubwa kwenye ligi.
Awali walikuwa wanaweza kulipwa, kwa hiyo kuweza kufahamu, awali walikuwa na mshindi wa kwanza alikuwa analipwa kiasi gani?
Ah, mshindi wa kwanza wale Vodacom alikuwa anatoa milioni 80.
Milioni 80. Lakini ukiangalia kama wao Azam ambao wao wameweza kusema kwamba mshindi wa kwanza atakayeweza kufanikiwa basi atapata milioni 500, na pia kuna bonus nyingine ambayo milioni 500, kwa maana hiyo kama bilioni 1. Unadhani hii inaweza kuwa sababu kubwa ya Vodacom kujitoa?
Hii anaweza kaona Vodacom kwa sababu kaona mbali, akaona tu bora ajitoe kwa sababu ya Azam kaenda kuwekeza mzigo mkubwa. Na hii milioni 80 vigezo vya klabu nyingi zimeona kwamba ni hela ni ndogo kwa mzunguko mzima wa ligi mpaka unavyoisha.
Sasa unafikiri kwa huyu mdhamini ambaye unaweza kuonekana kama ni mpya ambaye ameweza kuja kuwekeza ingawa sio mdhamini mkuu, unadhani wapi ambapo anaweza akafanya vizuri zaidi na kwamba ligi ikabaki kuwa bora kama ilivyokuwa ya Vodacom au zaidi ya Vodacom?
Ah, ndio maana nasema kwamba ngoja tuangalie itakuwaje, kwa sababu hapa ni bado mwanzo, lakini Vodacom tumemzoea kwa miaka yote, ndio mdhamini.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Jina?
Naitwa Fikiri Ramadhani.
Eh bwana, Vodacom wao wameamua kujitoa na hivi sasa kwamba kwa sababu wamepata hasara ya bilioni 30 katika swala la kujiendesha. Hili kwako wewe unadhani litaathiri vipi ligi hii ya mwaka 2021 2022?
Italeta athari kubwa kwa sababu Vodacom alikuwa ndo mdhamini mkubwa kwenye ligi yetu, yani ndo main sponsor kwenye ligi. Hasa kama alikuwa anaendesha ligi afu anaona anapata hasara hiyo ya bilioni 30, haina budi yeye kujitoa. Umeona? Kwa hiyo athari itakuwepo. Cha msingi TFF na bodi ya ligi watafute wadhamini mwingine ambaye atawekeza mzigo wa kutosha ambao utasaidia ligi yetu iweze kwenda mbele.
Awali wanaonekana kwamba walikuwa wakiweza kupata mshindi wa kwanza anapata milioni 80. Lakini pia Azam nao wakaja wakaweza kuweka mzigo kwamba watapata milioni 500 kwa mshindi wa kwanza. Unadhani hii nayo pia inaweza kuwa sababu kubwa?
Hapana, mimi sioni kama hiyo ni sababu kubwa, kwa sababu kama Voda wameona Azam wameongeza mzigo mkubwa, na wenyewe wangeongeza mzigo mkubwa, sio kujitoa. Azam wameweka mzigo milioni 500 na wenyewe wangesema bwana, sisi tunaongeza mzigo tena zaidi ya huo hapo mkubwa tu ambao wangeweza kuendeleza ligi, lakini wameona wanapata hasara, ndio maana wamejitoa. Sio kwamba eti kwa sababu Azam wameweka mzigo mkubwa na wenyewe ndio wamejitoa, hamna. Wameona wanapata hasara, ndio maana wamejitoa.
TFF mara kwanza waliweza kuweka timu 20 ili kuweza kuwa kama ligi kuu ya Uingereza. Lakini baadaye wao wakasema kwamba tuweze kudrop ziweze kuwa kama 16 weza tunaweza kuziendesha. Lakini nao wakaweza kudropisha na bado wameendelea kujitoa. Wapi TFF wanaweza kawa nakosea?
Sioni kama kuna sehemu TFF wamekosea, maana walifata maelezo ya mdhamini anataka nini.
Vodacom walisema bwana, ili ligi tuweze kuiendesha vizuri tunataka timu ziwe ngapi? Ziwe timu 16. TFF walikuwa kwenye mchakato wa kuzipunguza zile timu zifike 16. Sasa TFF wameenda kuzipunguza zile timu zinakuwa 16, alafu Voda wanajitoa. Umeona kunavyokuwa na utata hapo eh? Kwa hiyo Voda wenyewe kwa kujitoa hiyo kwa upande wao wanaona kwa sababu wamepata hasara wamejitoa ndio. Lakini pia wangeangalia upande wa pili huku wameshawafanya nini? Wamewaambia hivi TFF wameshusha timu zimekuwa 16, hapo hapo wamekuja wamejitoa. Kwa hiyo yani wamechanganya watu, yani haijaeleweka kipi walikuwa wanataka. Kama mlitaka timu 16, tumepunguza zimekuwa timu 16. Sasa kwa nini mnajitoa tena? Au kwa sababu mmepata hasara sawa? Tungeangalia namna ya kufanya ili tuweze kuendeleza ligi, lakini sio kujitoa.
Kujitoa kwa Vodacom kumeweza kuoneshana kama kuathiri sana, hasa kwa baadhi ya wadau wa soka, wao wakiweza kuzungumza mawili matatu kama umeweza kuwasikia. Lakini hili tu katika kuweza kuwasikia utakuwa umeweza kujifunza kitu. Tutegemee nini sasa kwa mwaka 2021 2022? Na nipate kukujuza tu kwamba wengi ambao wameweza kutoa maoni umeweza kupata kuwasikia zaidi. Pengine nini sasa tuweze kutegemea? Endelea kufuatilia J19 TV. Paul D. Clark Samson, Dodoma, Tanzania.